Maneno yamekuwa mengi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao wakiamini ya kwamba mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Singida Big Stars, hapa anamzungumzia Bruno Gomes, ataweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wakati huo Simba walikuwa wapo nyuma kweli kweli, lakini sasa mambo yameenda kinyume kwa sababu Simba ameweza kufanya umafia, ama ni zaidi ya umafia. Amepeleka ofa katika klabu ya Singida Big Stars na yeye akimhitaji Bruno Gomes, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba za ndani kabisa Simba ndiyo klabu yenye nafasi kubwa kweli kweli kuweza kunasa saini ya Bruno Gomes, huku baadhi ya ripoti zikisema kwamba Bruno anatamani sana kuweza kuchezea katika klabu ya Simba, lakini bado Simba hawajaweza kumsainisha Bruno Gomes, kwa maana kwamba bado wapo katika mazungumzo. Lakini pia ofa ya klabu ya Yanga ipo mezani kwa Singida Big Stars, wakiendelea kuzichanganua ofa hizo mbili, lakini Simba ofa yake ndiyo imepewa kipaumbele zaidi. Hivyo basi mchezaji huyu raia wa Brazil ambaye aliweza kuzaliwa mnamo Juni 3 mwaka wa 1997 mwenye umri miaka 26 atatimukia katika klabu ya Simba ana asilimia 60, lakini kutimukia katika klabu ya Yanga ana asilimia 40. Na watu wanajiuliza kwamba ikiwa atatimukia katika klabu ya Simba ataenda kucheza namba ngapi? Tunafahamu ya kwamba Bruno Gomes ni miongoni mwa mchezaji ambaye anacheza namba zaidi ya moja, kwa maana kwamba anaweza akacheza namba 8 na anacheza namba 10. Kwa hivyo atakuwa ni miongoni mwa mchezaji mwenye mchango kweli kweli katika klabu ya Simba kulingana na uchezaji wake. Lakini pia akiweza kusajiliwa na klabu ya Yanga, bado watu wanajiuliza atacheza namba ya 8, na Bruno Gomes ni mtu ambaye anacheza namba 8 na namba 10. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, ikiwa Bruno Gomes atasajiliwa katika klabu ya Yanga ataweza kucheza namba ya nani pale katika klabu ya Yanga? Lakini asilimia kubwa zipo katika klabu ya Simba kuweza kutimukia Bruno Gomes. Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.